Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie Farao nimeokoka, tena Misri naenda. Ningetamani watu ambao wamevuka Pasaka hii tusimame tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele na wimbo wetu huu ambao kwa kweli kila mmoja ni mshindi kwa huruma na upendo wa Kristo mfufuka. Tatu, mwambie Farao nimeokoka. Oh, mwambie Farao nimeokoka mimi. Nani naenda Kanaani. Oh, mwambie Farao nimeokoka, tena Misri naenda tena. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri naenda. Asante, naomba umtakie jirani yako, mwambie heri ya Pasaka. Mtakie jirani yako wa kushoto kulia, mwambie heri ya Pasaka. Raha si raha. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wengine hata hajamtakia, yaani wewe hujafufuka kabisa. Asante, tunaweza kuketi. Basi wapendwa, katika Pasaka hii mwaka wa 2026 mambo machache kabisa ambayo ningependa tuyaangalie. Kwanza nimkumbushe kila mmoja, Pasaka ni sikukuu kubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ni katika Pasaka ndio hata wanaotengeneza kalenda za miaka yote wanaangalia Pasaka itakuwa lini, ndio wanatengeneza kalenda. Najua wengi mlikuwa hamjajua. Tumsifu Yesu Kristo. Wote wanaotengeneza majira na miaka na siku wanaangalia Pasaka itakuwa lini, alafu hayo mengine yanafuata. Hayo mengine yote yanafuata. Kwa hiyo ni sikukuu kubwa ambayo kila mmoja akiipa thamani utaona ladha yake na mabadiliko katika maisha. Ni sikukuu ambayo Mungu mwenyewe alisimama. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesikia katika somo ile la Kutoka jinsi ambavyo Mungu anawaokoa wana wa Israeli. Anawaokoa kutoka katika mikono ya Farao, na target yake ni kwenye nchi ya ahadi. Nasi pia ndivyo kila Pasaka inavyokuja katika maisha yetu ni mpya, kwa sababu tunaelekea nchi ya ahadi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu lile pigo la mwisho, ukisoma ile kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 12 na kuendelea, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba mwisho wa mateso umefika. Mwambie jirani yako, mwisho wa mateso umefika. Na kama unanielewa vizuri, juu ya Pasaka, mwisho wa mateso umefika. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu anawaambia wana wa Israeli kwamba nitapita, hakikisha anawaambia nitapita, mjumbe wangu atapita kwenye milango yenu. Hakikisheni mmechinja mnyama, muhakikishe mmekula, mmemaliza. Tena anasema vizuri, ngoja niseme maneno hapa yalikuwa yananifurahisha sana nilipokuwa nasoma tafakari. Anasema imekatazwa kuila ikiwa mbichi au imechemshwa kwa maji, bali lazima ichomwe yote pamoja na kichwa, miguu na nyama zote za ndani. Hali kadhalika msibakize nyama yote mpaka asubuhi. Halo, tumsifu Yesu Kristo. Anasema nyama yote itakayobaki hadi asubuhi mtaiteketeza motoni, na hivi ndivyo mtakavyomla mnyama huyo. Mtakuwa mmejifunga mikanda viunoni mwenu, mmevaa viatu na fimbo zenu mikononi, tena mtamla kwa haraka. Hiyo ndiyo Pasaka ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani anataka kutuambia kwamba haturudi tena nyuma.
Haturudi tena nyuma. Anawaambia mtamla mkiwa mmesimama, mmefunga viuno vyenu, mmevaa viatu na mtamla kwa haraka. Halo, tumsifu Yesu Kristo. Sasa hapa kuna jambo la kujifunza hapa mbele katika maisha yetu. Wapendwa, anawaambia msije mkaacha vipande chochote, kwa sababu alijua kwamba kuna ambao ni wavivu wataacha, asubuhi itafika, badala ya kwenda kwenye nchi ya ahadi watabaki wakimalizia kiporo. Akasema malizeni yote. Tumsifu Yesu Kristo. Hata sisi katika maisha yetu, Pasaka inatukumbusha kwamba lazima tupambane na uovu wa shetani. Usithubutu hata siku moja kumpa nafasi. Ukimpa nafasi shetani atakuburuza tu. Wako hata wenzangu na mimi ambao mlikuwa mnatamani kufanya jambo la maana la kuruka, la kuvuka kutoka katika maisha ya zamani kwenda maisha mapya, lakini ukajikuta umeshindwa kwa sababu ulibaki nyuma nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa katika haya nini ambacho tunajifunza? Jambo la pili ni kwamba tuna mwelekeo sahihi. Pasaka ni maelekezo. Mwambie jirani yako, Pasaka ni maelekezo. Ndio maana natamani sana ukinielewa siku ya leo, utaanza na utabadilisha mfumo wako mpya wa maisha. Pasaka ni maelekezo tangu mwanzo, na hata kwenye somo la Injili tutakuja kusikia jinsi ambavyo Pasaka ni maelekezo. Na anatuambia, tunakumbushwa kabisa kwamba yale yote utakavyoyafuata, zile taratibu utakazopewa na Mwenyezi Mungu ukazifuata, hakika unakwenda kusimama. Halo. Tangu mwanzo anawaambia mtafanya hivi, mtafanya hivi, mtafanya hivi. Ndivyo pia tunavyoona katika mtiririko wetu wa maisha, yeyote yule anayefuata taratibu za Mwenyezi Mungu utakwenda mwelekeo sahihi. Mwambie jirani yako mwelekeo sahihi. Sina uhakika kama wote tuko kwenye mwelekeo sahihi. Sina uhakika kama wote tuko kwenye mwelekeo sahihi. Kama uko kwenye mwelekeo sahihi, maana yake utaacha yale madhaifu, yale yote mabaya. Na mwaka huu hata katika sinodi yetu ya Jimbo Katoliki Moshi, Mhashamu Askofu ametukumbusha sana, mapadre ametukumbusha, viongozi wa jumuiya ametukumbusha katika maisha mapya. Ndio maana wiki iliyopita Baba Askofu na wanasinodi walikutana na wanandoa watarajiwa, hata jina lao likabadilika kutoka Suria kuja wanandoa. Sasa itakuwa ni ajabu kama wanandoa watarajiwa hawatavuka Pasaka hii. Wanandoa watarajiwa wote wanavuka. Wanaonielewa hapa watamshukuru Mungu kwa baraka hizi za hawa wanandoa wetu watarajiwa ambao wanakwenda. Wapendwa, la pili, la tatu ambayo tunaliangalia tena, mimi naangalia hawa kina mama, kina Magdalena wanaamka asubuhi asubuhi, wanakwenda wanajiuliza nani ataliondoa lile jiwe, lakini wanasema tunakwenda tu. Hiyo ni imani kubwa. Waibrania 11:1 anasema imani ni kuwa na hakika juu ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Ndugu zangu, katika Pasaka hii tukumbushe kwamba Mungu ndiye anayetenda. Manake walipofika pale kaburini wakakuta lile jiwe limeshakwisha kuviringishwa. Mwambie jirani yako, hata jiwe langu litaviringishwa. Inawezekana hapo una mawe mengi, inawezekana ni jiwe la hofu, wasiwasi, woga, inawezekana ni jiwe la kisasi, inawezekana ni jiwe la kukata tamaa, inawezekana ni jiwe la kutokuolewa, inawezekana ni jiwe la kutokuoa, inawezekana ni jiwe la umaskini. Sasa Mungu anakwenda kutenda katika Pasaka hii. Jinsi ambavyo tumefanya mazoezi mengi ya kiroho, tunakwenda kupata mabadiliko mapya, kwa sababu mawazo yetu si mawazo ya kaburini, bali ni mawazo ya ufufuko, ni mawazo ya nuru ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa na nyinyi akina mama, naomba niwakumbushe katika Pasaka hii, hebu angalie hawa akina mama wazuri wanatufundisha nini? Walikuwa kwenye maisha akina Magdalena walikuwa kwenye maisha mabovu sana huko nyuma, lakini sisi sasa akina mama wa leo, mwambie wanawake, wakina mama mpo? Wakina mama mpo? Huwa mnaamka saa ngapi? Halo. Leo kina mama akina Rena wanatuonyesha fadhila za mama mwema, tena mama mchakarikaji. Wanatuonyesha jambo hilo.
Wanaamka mapema. Leo hii wakina mama wa .com wanakaa tu, yaani unaamka. Ndio maana wakati mwingine mnagombana na mume wako, hujui hilo ni jiwe. Mwambie Mungu, naomba uliviringishe. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo jiwe la uvivu uko pale, hata kama una fedha, hata kama una nini, lazima uamke upate baraka alfajiri. Wakina mama wa leo wanabaki tu cha usiku, cha usiku, amka, mpashie baba maji, sijui nini, peleka watoto kwa skulu basi, sijui nini. Lazima tufanye mabadiliko wakina mama, wakina mama. Tumsifu Yesu Kristo. Tunatamani tuone akina mama ambao wako wanashika hatima, wanasimama katika nafasi zao kama mwanamke. Mnaweza kufanya mambo mengi na makubwa sana. Naomba leo akina mama, akina baba wako vizuri, wanapewa taarifa, wanakwenda wanashuhudia, lakini tunajiuliza ni kwa nini akina mama? Kuna kitu ambacho Mungu anataka awatumie. Mkiamua kufanya vizuri, mtafanya vizuri sana, lakini mkiamua kuharibu, mtaharibu sana. Halo, halo, tumsifu. Wewe kama umekaa na mama mwanamke mwenzako, mwambie mwanamke shujaa. Tumsifu Yesu Kristo. Wakina baba wanategemea waone mwanamke shujaa. Wakina baba wanategemea waone wife material. Wanaume, kweli uongo? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu akina mama, leo una wito huu akina mama alfajiri. Mama ambaye anachakarika ndiye mama atakayetunza familia yake, ataisimamia ndoa yake vizuri, atasimamia nidhamu ya familia yake vizuri, atatoa mfano mzuri. Lakini wakina mama wale wanaamka saa nne, saa nne kazi yao ni kukata kucha tu, akienda ni kwenye kucha, kuongea tu maneno mengi, utajikuta umeenda kwenye vile mikopo ya kausha damu kwa sababu umekosa fikira. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenye masikio ya kusikia, tunawatakia Pasaka njema. Mwenyezi Mungu awainue na tukafanye mabadiliko. Hongereni sana.